Hujasubscribe katika channel hii, chini ya video kuna maandishi mekundu, utabonyeza hapo ili uweze kusubscribe. Na ukisha subscribe utakuwa wa kwanza kupata kila aina ya video ambayo tutakuwa tunaweka katika channel hii. Kabla ya kuendelea, nitaweza ku rotate screen ili kile ambacho naenda kukifanya uweze kukiona kwa usahihi na kwa ukubwa ambao utakuwezesha wewe kuona kila kitu. Nitairotate simu yangu. Kama unavyoona hii bado ni simu yangu, sema nimeirotate ili uweze kuona kile ambacho nakwenda kukifanya na nitakwenda kukuelezea. Kwa siku ya leo tutakwenda kuelezea namna ambavyo utaweza kurudisha vitu vyako vilivyopotea katika simu yako, na unahitajika uwe unatumia simu aina ya smartphone. Maanake kuna simu za aina nyingi, kuna smartphone, kuna future phone, kuna basic phone. Basic phone ni hizi simu za kawaida ambazo zinatumia button. Future phone ni zile simu ambazo zinakuwa hazina vitu vingi na nyingi hazitumii OS, yani operating what system. Lakini kwa dunia sasa hivi wengi wetu tunatumia sana smartphone, lakini hatuzijui kwa undani jinsi zilivyo. Asilimia kubwa ya smartphone zimetengenezwa kwa namna ambayo kile utakachokifanya kwenye simu yako hakiwezi kufutika, hata kama utakuwa umekifuta hakifutiki, isipokuwa tu kama kilikuwa na MB 200 kitapunguzwa, kitaenda mpaka KB 1 au 0 point, na hilo faili litahifadhiwa sehemu ambayo wewe huwezi kuliona. Unapotumia smartphone hakikisha unakuwa makini sana, maanake chochote utakachokifanya kwenye smartphone huwa hakifutiki. Sasa twende moja kwa moja kwenye kitu chetu cha leo. Utawezaje kurudisha picha zako ambazo zimepotea? Baada ya kufuta picha ukaona kabisa hazipo, zimeshatoweka na hauzioni tena, au ukataka kuzipata tena, au ikatokea labda mtoto kafuta picha au mpenzi wako, mtu yule, wewe ukataka uzione tena, au wewe mwenyewe ulizifuta kwa bahati mbaya na ukataka kuzirudisha bila kutumia internet, bila kutumia mtandao, utaweza kuzipata picha zako. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba simu yako unayotumia kwa mara ya kwanza, kama huna, utadownload application. Application hiyo inaitwa Disk Digger. Disk Digger ambayo itakusaidia kufanyaje? Kurudisha zile picha zilizopotea. Haijalishi umezifuta kwa muda gani, hata kama umezifuta kwa miaka 5 lakini simu yako bado unayo, ulizifuta labda kwa mwaka mmoja au ulizifuta pengine hata ndani ya wiki tu, unaweza ukazipata picha zako na ukaziona tena. Cha kufanya, utaingia Play Store kwa wale watumiaji wa Android. Utaingia Play Store, utatouch application ya Play Store, utaitafuta popote pale ilipo katika simu yako. Ukishaingia Play Store utakutana na application nyingi, ila sisi tunachokitaka ni Disk Digger. Utaenda sehemu ya kusearch, utaandika Disk Digger. Ukishaandika tu disk, italeta pale Disk Digger Photo Recovery, utaitouch. Ukishaitouch hii application itafunguka. Kwa sababu mimi ninayo tayari, kwa hiyo imeonyesha option mbili za ku uninstall na ku open, lakini kwa wewe kama hauna uta install. Ukisha install hii application utaifungua, sio ngumu, ni rahisi kutumia. Ukishaifungua application hii utaanza kutumia kwa kubonyeza sehemu ambayo imeandikwa scan. Utaskani, ukisha skani Itasoma kumbukumbu zako za nyuma ambazo zimefutwa, hasa picha, na utaweza kurudisha picha zako zote ambazo ulizipoteza. Haijalishi ulizipoteza kwa muda gani, au kama kuna mtu kafuta unataka kuziona, pia zitarudi kwenye simu na utaziona tena. Kwa leo tuishie hapa, siku nyingine tutaendelea na kitu kingine. Asanteni.